Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 6 Oktoba 2022. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 1,384,186 wa shule ya msingi walisajiliwa kufanya mtihani, wakiwemo wasichana 723,027 sawa na asilimia 52.23 na wavulana 661,159 sawa na asilimia 47.77. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwepo pia watahiniwa wenye mahitaji maalum ambao idadi yao ilikuwa ni milioni 4,221 sawa na asilimia 0.3 ya watahiniwa wote ambao walisajiliwa. Sasa katika hao waliosajiliwa watahiniwa 1,350,881 sawa na asilimia 97.59 walifanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 709,556 sawa na asilimia 98.14 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 641,325 sawa na asilimia 97 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 33,305 sawa na asilimia 2.41 ya watahiniwa waliosajiliwa hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Kati yao wasichana ambao hawakufanya mtihani walikuwa 13,471 na wavulana walikuwa 19,834. Sasa nitoe taarifa ya matokeo, na katika matokeo haya nitakayoyatolea taarifa yamepangwa katika makundi ya umahiri ambao umebainishwa katika jedwali la kwanza lenye kichwa cha habari viwango vya alama katika makundi ya umahiri. Jedwali la kwanza hili mtaliona kwenye taarifa yangu ambayo mtapatiwa. Sasa kuhusu ufaulu wa jumla, jumla ya watahiniwa 1,073,402. Kati ya watahiniwa 1,348,073 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 79.62 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya A, B na C. Kati yao wasichana ni 558,825 ambao ni sawa na asilimia 78.91 ya wasichana wenye matokeo, na wavulana ni 514,577 ambao ni sawa na asilimia 80.41 ya wavulana wenye matokeo. Mwaka 2021 wa 907,802 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 81.97. Hivyo kitakwimu kuna punguo la ufaulu kwa asilimia 2.35. Japokuwa kwa idadi ya watahiniwa waliofaulu imeongezeka kwa watahiniwa 165,600 sawa na asilimia 18.24 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali la pili ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu. Aidha, ufaulu wa watahiniwa pia umeainishwa katika masomo mbalimbali katika makundi ya umahiri, na mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri ni kama ifuatavyo. Nianze na masomo ya lugha. Takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 403,825 sawa na asilimia 29.96 wamepata daraja A, wako kwenye utepe wa kijani daraja la kwanza, na watahiniwa 552,404 sawa na asilimia 40.92 wamepata daraja la B, yani utepe wa kijani daraja la pili, na watahiniwa 250,194 sawa na asilimia 18.56 wamepata daraja la C, utepe wa njano. Na hawa kuanzia daraja la A, B na C ndio tunaosema Wamefaulu. Aidha, watahiniwa 104,339 sawa na asilimia 7.74 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili, na watahiniwa waliopata daraja la A, utepe mwekundu daraja la kwanza ni 37,217 sawa na asilimia 2.76. Hiyo ni kwa somo la Kiswahili. Kwa upande wa somo la English language, jumla ya watahiniwa 59,990 sawa na asilimia 4.45 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 56,569 sawa na asilimia 4.20 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 279,580 sawa na asilimia 20.74 wamepata daraja la C, utepe wa njano, na watahiniwa 912,708 sawa na asilimia 67.71 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Na watahiniwa waliopata daraja la E, yani utepe mwekundu daraja la kwanza ni 39,086 sawa na asilimia 2.90. Mchanganuo zaidi umebainishwa pia katika jedwali la tatu na la nne, jedwali la tatu na chati namba 1 ya ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri kwa masomo ya lugha kwa maana ya Kiswahili na Kiingereza. Mtaiona jedwali hilo pamoja na chati katika taarifa ambayo mtapatiwa. Kwa masomo ya sanaa, takwimu za somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 58,657 sawa na asilimia 4.35 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 300,708 sawa na asilimia 22.31 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 600,813 sawa na asilimia 44.57 wamepata daraja la C, yani utepe wa njano, na watahiniwa 353,844 sawa na asilimia 26.25 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la E, yani utepe mwekundu daraja la kwanza ni 33,951 sawa na asilimia 2.52. Katika somo la uraia na maadili, jumla ya watahiniwa 63,158 sawa na asilimia 4.69 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 582,305 sawa na asilimia 43.20 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 458,169 sawa na asilimia 33.99 wamepata daraja la C, utepe wa njano, na watahiniwa 202,793 sawa na asilimia 15.04 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Na watahiniwa waliopata daraja la E, utepe mwekundu daraja la kwanza ni 41,566 41,566 sawa na asilimia 3.08. Mchanganuo wa zaidi umeainishwa pia katika jedwali la 4 na chati namba 2.